Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyoona kuzima kwa taa ni ishara kwamba mchezo umemalizika kati ya Simba dhidi ya AS Vita. Simba amefanikiwa kwenda katika hatua ya robo fainali pamoja na National Al Ahly kwenye kundi lao hili. Nipo na Ibrahim Bakari kwa ajili ya kuzungumzia huu mchezo. Ni kwa namna gani Simba wameweza kupata matokeo ya 2-1?
Kimsingi ni kwamba Simba waliingia na confidence. Cha kwanza walijipanga kwamba mechi hii lazima tushinde. Nakumbuka kuna kipindi kocha alisema do or die, kwamba iwe iwavyo lazima tushinde, lazima tusonge mbele ili kufikia hatua inayofuata michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Nadhani kila mtu ameona mchezo ulivyokuwa, wachezaji walivyojituma, wachezaji wamepambana kwa ari, kwa nguvu. Kila mmoja ameonyesha ufundi wake na mwisho wa siku matokeo yamepatikana, Simba wameshinda na sasa hivi wanasonga mbele hatua inayofuata.
Tuangalie sasa nini ambacho Simba anatakiwa kukifanya ili kuweza kufika mbali zaidi.
Kimsingi baada ya kumalizika hatua ya makundi, kinachotakiwa Simba sasa wafanye ile wanaita marejeo ya michezo yake, wapi wanakosea, wapi wamepatia, wapi waongeze nguvu, nini kifanyike, kwa sababu hatua inayofuata naamini ni ngumu zaidi kuliko hii hatua, japokuwa inayo ni ngumu, lakini hatua ambayo wameingia ni ngumu zaidi. Kwa hiyo inatakiwa kufanya marejeo ya michezo yao, wapi wanakosea. Alafu kingine waweke ile nia au dhamira kwamba michezo ya nje nayo lazima wapate point. Wasiseme tu kwamba tusubiri michezo ya ndani tu ndipo tupate ushindi. Sasa hivi hatua wanayokwenda ni ya mtoano, kwa sababu ukifungwa magoli mengi tofauti na hapa. Simba wamefunga magoli mengi lakini wameendelea. Kwa hapa wanaweza wakapigwa ukashinda machache, kule ukapigwa mengi. Wanatakiwa wakitoka nje wafanye jitihada wafunge magoli mengi zaidi ambayo yatakuja kuwabeba upande mmoja ama mwingine, iwe nyumbani au ugenini. Kinachotakiwa wapige magoli mengi.
Idadi ya mashabiki imeonekana ikisaidia sana Simba. Ukiangalia mchezo wa dhidi ya Nkana ambao walicheza kwenye hatua ya kuingia makundi, pia hata katika michezo ya nyumbani hapa, nafasi ya mashabiki inaweza ikaisaidia kwa kiasi gani Simba kuweza kufika mbali zaidi katika hatua ya robo fainali?
Wanasema kwamba shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wanatia ile hamasa kwa mchezaji. Kama walivyoona kwamba Simba walifungwa goli la kwanza, walitangulia kufungwa lile goli la kwanza, lakini mashabiki hawakufa moyo. Waliwashangilia Simba, waliwapa nguvu, waliwapa kila aina ya sapoti. Matokeo yake wakapata bao la kusawazisha na mwisho wa siku wakapata goli la pili. Muda wote mashabiki walikuwa wanawapa nguvu wachezaji, na wao wakiamini kwamba wako mbele ya halaiki. Kila mmoja anaonyesha jitihada zake.
Na mtazamaji wa MCL Digital, tathmini ya Ibrahim Bakari kuhusiana na mchezo ambao umemalizika dakika chache zilizopita kati ya Simba dhidi ya AS Vita. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea katika uwanja huu wa Taifa, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakapoikaribisha Uganda The Cranes, mchezo muhimu kwa Taifa Stars wa kuwania nafasi ya kushiriki mataifa ya Afrika nchini Misri.